Naam, kauli ni nyingi, watu wanaonekana kuwa na hasira, wengine wanasema hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Kama mmoja hapa anasema la hasha, kwa sababu msaada uliotolewa haujaathiri msaada wa huduma za msingi kama vile ununuzi wa dawa za kifua kikuu, ununuzi wa dawa wa kupunguza makali ya virusi vya ukimwi yani ARVs, na ununuzi wa dawa za malaria. Lakini tuko naye wakili hapa George Kithi, hebu tufafanulie, wakati ambapo mikataba kama hii inapoundwa ni vigezo gani ambavyo huwa vinawekwa?
Wakati mikataba inatiwa kati ya nchi mbili, huwa ni mkataba ambao kwanza utaashiria pesa zitapeanwa kivipi, ikawa kwamba mara nyingine ni mkopo, mara nyingine kwamba ni nchi inazawadiwa, ili mradi kwamba jambo fulani liweze kutimizwa. Kwa mfano ikawa kwamba mara nyingine pesa hupewa nchi lakini zitumike labda kwa utafiti ama kwa sekta fulani ambayo labda ina uhafifu fulani katika nchi hiyo. Wakati jambo hilo linafanywa ni kwa sababu ya uhusiano kati ya hizo nchi. Uhusiano huo huwa ni kwa sababu ya kidemokrasia na pia aina fulani ya matakwa ambayo lazima yatawekwa na mwenye kukupa pesa ambao ni nchi, kwa sasa tutasema nchi ya Marekani. Lakini pesa hizo lazima zisihujumiwe, yani zisitumike kwa njia ambayo sio. Ni lazima ripoti za matumizi hayo ya pesa ziweze kuwekwa sawasawa, alafu pili stakabadhi hizo ziweze kurudishwa kule zinakotoka, ili mradi kwamba kuwe na kielelezo tosha kwamba pesa hizi zimetumika kwa manufaa yaliyotarajiwa. Na pia mara nyingine huwa mikataba hiyo ina masharti ya kidemokrasia, aina fulani ya uongozi ambao lazima utimizwe.
Kwa hivyo kama kwa suala kama hili ambapo Marekani inahisi kuwa zile hesabu zinazotolewa za matumizi ya fedha inazotoa haziko sawasawa, kulingana na sheria wana haki ya kuondoa tu ufadhili mara moja ama ni kitu ambacho kinachukua muda?
Huwa kama kuna tashwishi kama hiyo ni lazima irekebishike kwanza, kwa sababu huwa pesa hizo hazipeani moja kwa moja, huwa zinapeanwa kwa kiasi. Kiasi cha kwanza kikitumika, unarudisha stakabadhi na rekodi za kuonyesha kwamba pesa zimetumika, zimeisha na zilitumika kivipi na manufaa yake. Yaani ripoti ambayo inaonyesha matumizi ni kulingana na mkataba, maagizo yalivyokuwa. Sasa ukimaliza ule mara ya kwanza, ya pili ndio itapewa ama kuachiliwa ili mradi kwamba iweze kutumika. Lakini kama sasa ile ya kwanza hujatimiza masharti yake, huwezi kutumiwa ya pili, ndio ikasitishwa mpaka kwamba kuwe na mjibu ama majibu mwafaka yaliyoulizwa.
Naam, serikali ililemea katika kuhakikisha kuwa hesabu hizi zinafanywa sawa, maanake kulikuwa na muda wakati ambapo kulisemekana kuwa kuna ufisadi umetendeka, kuna hatua ambazo tulitarajia serikali itachukua. Je, wangeweza kuepuka hatua kama hii ambayo imechukuliwa na Marekani?
Hata sidhani kulemea, ni kuzembea haswa, kwa sababu ni kazi ambayo lazima ifanywe. Kama wewe umeshapewa masharti na ushachukua pesa za mtu, iko kwamba ni deni. Deni moja kwa moja si lazima kwamba uzilipe. Lakini deni ni kwamba zile kama umeulizwa stakabadhi uweze kuzitayarisha na stakabadhi husika uweze kueleza kwa vielelezo vya ki aina fulani ya stakabadhi, lazima utimize jambo kama hili. Kama si jambo gumu, ni jambo rahisi sana ambalo kila siku linafanywa na makampuni ya kibinafsi na serikali, wafanyikazi wa serikali, na kama hawajawajibika ikawa kwamba zipo hatua ambazo hutumika. Mara nyingine ni kweli mali ambayo imeletwa, mapesa ambayo zimekuja kutoka nchi za kigeni, wanatarajia kwamba zitatumika vizuri. Zisipotumika vizuri ni kwamba zikifujwa waone kwamba kuna hatua gani zimetumika ama zimechukuliwa. Lakini kama hatua hazijachukuliwa, wanahisi kwamba kwa sababu hakuna mtu ameeleza bayana nini ilifanyika, ikawa kwamba ni kama pesa zimefujwa, kwa sababu kama hujaeleza ndio kwa kuna hiyo tashwishi. Labda kama zilitumika vizuri lakini hujaeleza pia, hujatimiza majukumu ya masharti, kwa sababu masharti ni kwamba lazima ueleze. Kwa hivyo ikawa kwamba ndio kuna kuzembea kwa kazi.
Na utawala wa mataifa huwa unaathiri kwa njia yoyote mikataba inayowekwa? Maanake kuna wale ambao huenda wakafikiria ni kwa sababu sasa utawala Marekani umebadilika, ndio ni kama kuna hatua kali zinazochukuliwa dhidi ya Kenya.
La hasha, ni kwamba Nchi yoyote ile, si Kenya peke yake, kama inataka uhusiano na mtu yoyote, mtu yoyote yule, hata ndugu yako ikimnunulia gari, ukimwambia basi anataka uitumie kwa njia fulani, akiharibu mtakosana. Kwa hivyo kama uhusiano wa nchi ni lazima uimarishe kulingana na ukweli, usawa, lakini pia uwazi wa yale masharti yaliyowekwa. Wakati unachukua pesa kutoka kwa nchi ya kigeni, hususan Marekani, kwa huu mkataba na yale masharti, umekubali masharti, lazima uyatimize masharti. Ukikosa kuyatimiza, huwa umekiuka uhusiano na umetusi uhusiano na kuhujumu uhusiano. Kwa hivyo huwa mambo haiwezi kuendelea sawa sawa, na ile nchi ambayo imekutuza kwa pesa kama hizo huwa ina ruhusa ya kukataa kuendelea na mkataba huu kwa sababu ni mkataba ambao umekiukwa.
Na hii hatua ya Marekani huenda ikaathiri mikataba mingine ambayo Kenya imekuwa nayo na mataifa mengine kuhusiana na ufadhili.
Moja ni kwamba huwa inaleta aina fulani ya hitilafu katika fikra za utumizi na msaada ambao upo. Kwa hivyo inaonekana kwamba sekta zingine zitachunguzwa zaidi, na pia kuna usitishaji wa pesa hizo kutolewa mpaka stakabadhi husika ziwe zitaweza kuwekwa sawa sawa. Kwa hivyo inaonekana kwamba kutaleta sumu katika uhusiano. Kwa hivyo kwa kwamba kuna tashishi ambayo litaingia katika vile wanavyofikiria utumizi wetu au uwajibikaji wetu, utumizi wa mali yao ipo. Kumbuka kwamba hizi pesa si pesa za Marekani wameziokota, ni watu wa Marekani katika kodi zao, tukaita taxes, wamelipa, alafu tukapewa sisi. Kwa hivyo ni mali, si mali ya serikali, ni mali ya wananchi wa Amerika. Kwa hivyo lazima tuwajibike katika kutumia, tukijua kwamba kuna mtu alifanya kazi mahali akachoka jasho lake, ndio pesa zikaletwa hapa. Naam.
Kuna mmoja hapa Kisupi Mchambi kutoka Shimoni, kaunti ya Kwale, anasema ndiyo itatuathiri sisi wananchi wa kawaida, ila kwa viongozi wanaona ni sawa, maana watapeleka jamaa zao hata nje kwa matibabu. Ndiyo. Mwingine anasema ndiyo, kwa maana ufadhili ndio hutusaidia. Ni Benson Ndenjeshe kutoka Nyeri. Mwingine anasema ufisadi katika serikali na idara zote umetumaliza kama nchi. Sasa kuondolewa kwa msaada na Marekani ni pigo, tujionee. Wizara ya Afya inasema huduma hazitatatizika maanake dawa zitatolewa, lakini kuna yale mambo ambayo Marekani imesema haitalipia kama maswala ya fedha ambazo zinatumika kuwalipa wale ambao wanafanya kazi, pia safari za nchi ya nje, mikutano na warsha, uchapishaji wa vifaa vya mawasiliano na pia hata usimamizi wa magari na petroli ya gari ambazo zinatumika tuseme kusafirisha dawa hizi. Kwa maoni yako, unaona kama serikali inatuambia ukweli ama inatuchezea shere?
Wanatupiga msasa, lakini ukweli ni kwamba kuna athari kubwa. Kuna watu wengi sana wameajiriwa katika sekta hizo. Pili ni kwamba kama madawa hayatatoka, utafiti hautafanyika ama wafanyikazi hawezi kutoka mahali wakasafiri, ni kwamba tathmini yenyewe ni kwamba moja kwa moja kutakuwa na athari kwa mwananchi, na hao wananchi ambao pia kazi zao zitakuwa zimekejeliwa kwa sababu hiyo, ikawa kwamba wao wanategemewa na jamii zao. Kwa hivyo si jambo, nadhani ni wajisikie na ni wasikie ile hasara ambayo ipo, lakini kama wao wana aina fulani ya ujeuri na kutokerwa na jambo kama hilo, nadhani ni ufidhuli ambao hatuwezi lazima tuukaripie kama wananchi. Naam.
Naam, mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza je, Marekani kuondoa ufadhili wa afya wa shilingi bilioni 2 kutakuathiri? Asilimia 74 wanasema ndio, asilimia 22 wanasema la, na asilimia 4 wanasema sina uhakika. Ni katika swali ambalo tumeweka pia mtandaoni katika zile kura ambazo zimeweza kupigwa. Horizon Sports KE anasema ni hakika kwamba pesa ya umma ilifujwa. Marekani haijafanya vibaya kuondoa ufadhili, ni funzo kuwa itaendelea hivyo wizi ukiendelea. Caleb Chauro anasema ndio, msaada wa Marekani ulikuwa umeajiri na kusaidia wengi, serikali yetu ni kukula ushuru wetu kwa ufisadi. Mwingine hapa Wilson, naam, hiyo nilikuwa nimeisoma. Chiponda Mwagongo anasema ndio, vifaa na dawa zikikosekana hospitalini lazima Wakenya haswa maskini wataathirika. Jumbe ni nyingi. Craig Saimo anasema kutaathiri sana, kwani fedha hizi hutumiwa katika vituo vya umma ambapo mwananchi wa kawaida huhudumiwa.
Naam, kuna mwingine hapa Washington anasema baadhi ya wazazi na wandani wetu wanafanya kazi ya technical assistance chini ya ufadhili huo, mikataba yao itafutiliwa mbali. Ndio kauli zenu hii leo kupitia sehemu yetu ya Elewa Sheria ambapo tulikuwa naye ama tuko naye wakili George Kithi akiwa anatueleza jinsi mikataba baina ya mataifa haswa kuhusiana na ufadhili inavyofanya kazi na vigezo ambavyo vinawekwa ili kuhakikisha kuwa zile fedha zinazotolewa zinamfaidi ama zinatumika katika yale malengo ambayo yametajwa kwenye mikataba hiyo. Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo na haswa kushiriki kwenye mjadala wetu hii leo katika Elewa Sheria. Tukutane kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema.